Habari, karibu tena kwenye tutorial ya FK Pharmacy. Leo nitaelezea ni jinsi gani kuweza kufungua duka lako la pharmacy. Namaanisha baada ya kufanya usajili ni namna gani unaweza kufungua pharmacy yako kwenye FK Pharmacy. Ukishafanya tu usajili utaona hapa kama unavyoona hapa jina, then itakwambia "Welcome to FK Pharmacy, add your first pharmacy to get started." Kwa hiyo ni kwamba uweze ukaendelea kufanya chochote kile mpaka uweze kufungua duka lako la pharmacy kama unavyoona hapa. Hizi peji zingine hazifanyi kazi kama unavyoona hapa, utakwambia kwamba ufungue pharmacy, no pharmacy found, add your first pharmacy to get started, add pharmacy. Then hapa ukija kwenye notification utakuta empty screen. Then ukija kwenye setting utakuta tu ni zile features za kufanya setup tu za kawaida kama unavyoona hapa, pharmacy itakuwa hamna. Then tu kuna setting huku ya kawaida unavyoona huku basi. Kwa hiyo ni kwamba ili uweze kuendelea itabidi uadd pharmacy. So utakuja kwenye home, then ukija hapa hii button utabonyeza add pharmacy kama unavyoona hapa. Baada ya hapo itakuja form. Hiyo form itakiwa uijaze kwa sababu hizi ni taarifa za kuweza kujaza ili uweze kutengeneza pharmacy. Kwanza kabisa ngoja tuone tujue ni field zipi ambazo ni za muhimu. Click hapa kwenye button ya ku create, utaona hapa field muhimu ni jina la pharmacy, address na namba ya simu. Kwa utaanza na kutengeneza pharmacy. Pharmacy yetu inaitwa tuite Pizzo Pharmacy. Pizzo Pharmacy. Then kama una registration number utaweka, kwa sababu si hatuna tutaacha. Then address ni ya muhimu, kwa hiyo ni lazima uiweke. Kwa hiyo utaweka address yetu ipo wapi? Iko Sinza, Sinza madukani. Then ya muhimu ni namba ya simu, namba ya simu hiyo pharmacy labda ni ya huyo mmiliki, kwa unaweza ukaweka hapo. Tuchukue sisi namba ya simu yetu hapa, tuweke namba ya simu ya mmiliki kwa sababu iwe rahisi ya sisi kukumbuka hata likitokea lolote la kutokea. Kwa hiyo tutaweka namba ya simu ya mmiliki ambayo ni kwa hivyo ni vitu vya umuhimu vya kuweka vitatu ambavyo ni jina la pharmacy, address na namba ya simu. Then hapa kama ikitokea una coordinate zile labda longitude na latitude za location unaweza ukaweka. Hapa chini ni kuseti either hiyo pharmacy yako iwe active au isiwe active. Kwa sisi tunaweka active kama unavyoona hapa. Then tuta create pharmacy kama unavyoona hapa, button tuta create pharmacy. Baada ya hapo kama unavyoona hapa kwenye dashboard yetu hii homepage yetu tayari tushatengeneza Pizzo Pharmacy. Then kuna quick actions zimetokea za haraka ambazo ni kuna ku create sale, ku add prescription, add medicine, add supply. Ukija huku chini kuna management. Baada ya kutengeneza Pizzo Pharmacy unaona hapa kuna manage supply, manage inventory, manage users, manage prescription, manage medicine na manage sales. Kwa hiyo baada tu ya kutengeneza pharmacy yetu ya Pizzo Pharmacy, hivi vyote tumevipata baada ya kutengeneza. Ukija kwenye tabu ya pharmacy kwenye bottom navigation hapa ukiklik hapo utaona pharmacy yetu ya Pizzo Pharmacy tayari imekuwa created. Then ukiklik hii Pizzo Pharmacy hapa utaona zinatokea baadhi ya quick action kama view dashboard, view report, add medicine, create sale, add prescription na taarifa zile ambazo tayari umezi add. Vile vile kama unavyoona hapa kuna button ya kuedit kama ikitokea mfano umekosea hiyo Pizzo Pharmacy yako. Vile vile kuna button ya ku delete. Kwa hiyo it means ni kwamba kama tumekosea tunaweza tukafanya marekebisho. Ngoja tu edit hapa. Itakuja form tena nyingine ya kuedit hiyo Pizzo Pharmacy yetu. Labda tuweke sio Sinza madukani, tuweke labda Mwenge kwenye address hapa tumekosea, tuweke Mwenge Tanzania. Baada ya hapo tuna update pharmacy yetu. Kama unavyoona hapo tayari pharmacy yetu tusha update. Kwa hiyo ukiklik hapa itakwambia kila kitu, itaonyesha kila kitu kwamba ipo Mwenge Tanzania hapa. Asante. Hii ni tutorial ya kufanya usajili wa kutengeneza pharmacy yetu. Karibu utumie FK Pharmacy, ndio application bora na mfumo bora na rahisi wa kuweza kusimamia pharmacy yako. Asante.